Wanasema wasemaji, man la yuhsinu likhtiyara li nafsihi lan yuhsina likhtiyara li ghairihi, mtu ambaye hawezi kujichagulia mwenyewe basi hatoweza kumchagulia mtu mwingine wala kumchagua. Kwa hiyo ni wazi kwamba hao wao wenyewe kwanza wamejichagulia vilivyokuwa vizuri, na ndio maana wakachagua vitu vizuri. Sasa usije ukampa kazi mtu ambaye yeye mwenyewe hajui kujichagulia, hata kazi ya kwenda kukuposea atakuharibia. Kazi hii ambayo imefanyika hapa ni kubwa, ina thamani sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nas anfa'uhum linnas, watu wazuri ni wale ambao wanawafaa watu wengine. Na hili tukio linatuhadithia na kuitafsiri kwa vitendo hadithi hii. Na vijana wetu ambao ni nguvu kazi kubwa sana, sisi tulokuwa hapa leo, kwa maneno machache ambayo nataka nijipe nafsi yangu kwanza, kwa sababu mzungumzaji ni kama dobi, anapelekewa nguo na mteja wake kwa ajili ya kuzisafisha, lakini akitahamaka baada ya kusafisha nguo za mteja wake, mikono yake yeye ndio inakuwa safi kuliko nguo. Nataka tuondoke na mambo mawili mpaka manne kwa ajili ya watoto wetu. Jambo la kwanza, kila mmoja akifika nyumbani kwake, nimesema mambo haya machache kwa sababu time is not on our side, kwa sababu muda umekuwa mchache. Ukienda nyumbani leo, kaa na watoto wako umri wowote, waulize baadhi ya maswali. Muulize mtoto wako takhtit, mipango, amejipangia nini katika future na mustakbali wake, amepanga jambo gani? Sote Waislamu tunajua kwamba al-a'maru al-ashya'u al-a'malu kulluha biyadillah, lakini yajibu alaika an tukhattit, lazima wewe uwe na roadmap. Kwa hiyo muulize mtoto wako, wala usiogope wala usimuone kwamba ni mtoto mdogo. Mtume aliwahi kukaa na mtoto mdogo akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, mche Mwenyezi Mungu, muhifadhi Mwenyezi Mungu. Maneno haya alikuwa anaambiwa mtoto mdogo, ya ghulam. Ghulam kwa lugha ya Kiarabu ni mtoto ambaye yuko tahta albulugh, lakini Mtume anamwambia ihfadhillaha yahfadhk, ihfadhillaha tajidhu tujahak. Kama sisi leo utamwona mtu mzima kama rais wa Firdaus anakaa na mjukuu wake ana miaka 6 7, anamwambia muhifadhi Mwenyezi Mungu, utasema yule mzee kisha chizika. Sasa mtoto yule anamhifadhi Mungu nini? Lakini Mtume alikuwa anafanya hivyo kwa watoto wadogo, ihfadhillaha yahfadhk. Kwa hiyo leo kamuulize mtoto wako umejipangia nini wewe kwa mustakbali wako? Kisha muulize vile vile ihtimamatu, yani kipaumbele chake ni nini, nataka kuwa nani kisha kuwa mkubwa. Wewe mwenyewe utaweza kujua fikra na thinking capacity ya mtoto wako ikoje, na utaweza pia kuibua vipaji kama hivi na kuweza kuvipa umuhimu wake. Kisha pia muulize mtoto wako anataka kuwa nani na role model wake ni nani, kuduwat yake ni nani, yani kiigizo chake chema ni nani. Sote Waislamu kiigizo chetu chema ni Bwana Mtume Muhammad, lakini kuna vile vigezo vya mitaani, vya mijini, vya maisha ambavyo tunaishi mpaka mwisho tunakuwa kama wao. Mwisho tunaongea kama wao, tunatembea kama wao, tunakula kama wao, tunaishi kama wao, kwa sababu ni kuduwat. Lakini pia muulize mtoto wako ikiwa kishafika katika cheo kama cha utu uzima, Sheikh Said, muulize Sheikh Said, wewe ukiondoka Al-Firdaus na mimi nimesikia hapa unataka kustaafu, unatuachia nani kama wewe? Hii ndio inaitwa khilafa, ambayo ndio lengo la sisi kuletwa katika hii dunia. Mwenyezi Mungu alisema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sheikh Abdallah Munif Rais wa Amson, ukistaafu wewe unatuletea kama wewe wangapi? Engineer Hersi, ukiondoka wewe unatuletea kama wewe waliokuwa na maono ya kuwasaidia watu wengine wangapi? Na wewe mwalimu wa Qur'an kijana Ismail, umeandaa watu wangapi Ismail kama wewe ambao baada ya wewe kuondoka watakuja? Hii inaitwa khilafa, istikhlaf mapema. Na Uthman Maalim pia umetuachia Uthman Maalim wangapi baada ya wewe kuondoka? Hii yote itatupa sisi kama Waislamu kujua lengo la sisi kuja hapa duniani. Lakini bila ya hivyo itakuwa kama yule mshairi aliyesema, ataitu walakinani lastu adri min aina ataitu walakinani basurtu amami tariqan famashaitu, mi nimekuja lakini sijui natoka wapi, nimeona mbele yangu kuna njia nikakamata. Kaifa, nimeiona vipi? Lastu adri. Walimadha lastu adri, na kwa nini sijui? Lastu adri, pia sijui kwa nini sijui. Itakuwa vituko. Kwa hiyo kuwe na plani ambazo ni endelevu, baada ya wewe aje mwingine, baada ya mwingine aje mwingine. Mipango hii inakuwa mapema. Lakini pia kitu cha mwisho, na kuombeni vijana muwe wingi wa kusafiri, kusafiri kwa ajili ya kupumzika, lakini pia kusafiri kwa ajili ya kusoma. Imam Shafi anasema safir fa fil asfari khamsu fawaid tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adab wa husn wa suhbatu majidin. Imam Shafi kaorodhesha faida tano katika safari. Akasema safari ina faida tano. Ya kwanza, tafarruju hammin, inaondoa stress. Sisi wanaume wake zetu wanatukera sana nyumbani, na kama wewe hujakerwa na mkeo ujue wewe unaishi na mtu ambaye sio mwanamke au kiumbe mwingine. Lakini pia kukerwa ndio tabia yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Waislamu, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, pamoja na kwamba Mtume anajua kwamba wanakera sana na ukiwa nyumbani unatakiwa uwavumilie. Ndio maana akasema khuliqna min dhila'in wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'la. Yeye mwenyewe ndio alisema maneno haya. Umeumbwa ubavu wao umepinda, yani hauwezi kumweka sawa mahma hawalt, hata ukitaka kufanya hivyo. In dhahabta tuqimuha kasartaha wa kasruha talaquha wa in taraktaha taraktaha wa biha a'waj. Ndio maneno ya Mtume, anasema ukitaka kumweka sawa ule ubavu utauvunja, na ukimwacha utamwacha akiwa amepinda vile vile. Kwa hiyo ni kubembeleza na kusema maneno mazuri na kuignore baadhi ya wakati na kusafiri kidogo, ili ukafanya tajdid ya kuishi naye vizuri tena, kwa sababu wanasema zur ghibban tazdad hubban. Waarabu wanasema zur ghibban tazdad hubban. Huu ni msemo muhimu sana kwa maisha. Yani hata kama unamzuru mtu usimzuru kila siku mumo kwa mumo, we kila siku unakwenda tu unakwenda tu unakwenda. Sasa siku nyingine potea kidogo, baada ya muda nenda tena kafanye ziara, hata kama ni mtu wako wa karibu. Sasa na wake zako vile vile, mara nyingine potea kidogo, usipotee sana, ukija utaona kishachukuliwa. Kwa hiyo kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akisafiri rihlata shitai wasaif, na alikuwa akizungumzia safari, lakini tunaambiwa tafarruju hammin wa iktisabu maishatin, na kutafuta life, maisha, wa ilmun, na elimu, wa adabun, na adabu, wa suhbatu majidin, na vile vile marafiki wazuri. Kusafiri ni moja katika kusoma, na watu wengi ambao wamesafiri utakuta mazungumzo yao ni tofauti na wale ambao wamekaa pahala pamoja tu. Na kwa taarifa yako, maji yakituama pahala pamoja muda mrefu yanachafuka, lakini yakisafiri ndio yanakuwa safi. Kwa hiyo tusafiri sana kwa ajili ya elimu, mapumziko na kupata experience ya maisha. Mwenyezi Mungu awabariki walioandaa kongamano hili, awajaze kheri al-Firdaus, na wafadhili wetu Mwenyezi Mungu awape nguvu wazidi kuitumia ile aya wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.